Ili katiba ikuje. Tukiona Ruto anataka kucheza na katiba yetu ya Kenya, hiyo ni kama kuchukua kidole uingize kwa sehemu ya mama nyeti. Kidole mama yako uingize sehemu yake ya siri. Kucheza na katiba yetu ya Kenya. Hii katiba watu wamemwaga damu. Hatuwezi ruhusu mtu mwenye amepinga katiba kwenda kupindua. Na tunaongea tukiwa na uchungu. Hasa watu wa Mount Kenya hawa watu wa Mount Kenya. Nyinyi watu wa Mount Kenya nyinyi. Na mko hapa mnajijua. Kwa hivyo Mr. Speaker, nani? Time imeisha. Namalizia kusema ya kwamba 2027 hakuna flag bearer mwingine. No Raila, no election. Hiyo tuelezane ukweli. No Raila, no election. Hakuna kinara ambaye ako stable, ako na msimamo, ako na goons kama Raila Odinga. Na hii ndio time, hii ndio chance ya baba ya mwisho. Hii hatuwezi acha. Hii hatuwezi acha. Hii hatuwezi acha. Kalonzo tutampea bilioni 1 atulie. Na hiyo tutachanga. So Mr. Speaker, Kalonzo atusupport ya mwisho, tutoe Ruto State House, kisha Raila akalie, akimaliza kukalia tupee Oparanya akalie, ndio turudishe kwa Kalonzo. Mkamba hawezi ongoza mbele ya Mluhya. Nani amesema? Yaani kura 800,000 ziongoze na kule ya milioni 3 ziko huku chini hazijaongoza. Nani amesema hiyo? Lazima Oparanya akae hapo, na asipokuwa Oparanya tunaweka Wajackoyah mpaka kuwe Mluhya kuwe president, ndio Mkamba kuja aonje. Thank you, Mr. Speaker.
Haya.